Kamati iliyopewa jukumu la kukusanya saini za Wakenya kuhusu mchakato wa BBI leo iliwasilisha rasmi nakala za saini bilioni 5.2 kwa kinara wa ODM Raila Odinga. Japo shughuli tayari imenoa nanga, bado kauli za ukinzani zingalipo na Raila Odinga kukosa la kusema kuhusu waonyesha sura mbili kuhusu mchakato huu.
Let us soldier on because there will never be the perfect time to do it. The naysayers will always find a reason to slow us down or to stop us altogether. We know the distance we have covered so far and how attempts to derail us have unfolded. Kuna wale ambaye kazi yao ni kupinga tu na kupinga tu. Walipinga hii katiba, sasa wataki ibadilishwe. Swali ni kwa nini walipinga, kwa sababu gani? Ili debe ndio iwe mwamuzi. Kama nyinyi mko na watu zaidi kutushinda sisi, tutasalimu amri. Na nyinyi mkishindwa, msalimu amri.
Upande wa naibu rais William Ruto ulipendekeza kuahirishwa kwa shughuli hii na badala yake kufanywa sambamba na uchaguzi mwaka 2022. Raila pamoja na waliopewa jukumu la kufaulisha shughuli hii, aidha wamedai kuwa kila Mkenya ana haki ya kushiriki au kutoshiriki sawia na kuiunga mkono au kuikataa.
Hiyo uchaguzi itakuwa na viti sasa, itakuwa viti 6. Wengine wanasema sasa ongeza tena ingine, ballot ingine ya 7. Kwa watu ambaye hawajasoma, to an elected voter, that is asking for too much.
Ile bill ambayo iko mbele yetu ni bill ambayo iko katika kamati ya Justice and Legal Affairs Committee, na hiyo bill haisemi ati referendum na uchaguzi ifanywe pamoja. Inasema Wakenya wafanye referendum saa yote wanataka, na uchaguzi pia inajulikana wakati yake.
Kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya na kiongozi wa wachache katika seneti James Orengo ndio wamesema bunge liko tayari kwa mdahalo huo wa katiba.
When the referendum comes, we are not going to have a multiple choice. We are going to have a bill, and you are going to vote on the bill. And judging by these numbers, I think that the end result would show that we will continue to dance reggae for a little longer than they thought.
Kamati ya BBI imesema Wakenya milioni 5.2 wameupitisha mchakato huu kupitia saini zao zinazotarajiwa kuwasilishwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka kwa muda wa siku 2 zijazo ili kukaguliwa kabla ya mswada wa marekebisho ya katiba kuwasilishwa kwa mabunge ya kaunti. Angela Cheror, K24, Wikendi.